Letu hili linakuja kujengwa soko la kisasa sana, na haya si mbambamba na wala si maneno, ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Kama mnavyokumbuka, watu wengi walikuwa wakiuliza kwamba mbona miradi hii inachelewa. Miradi, michakato ya serikali ndugu zangu, ya kukamilisha jambo lenye thamani ya fedha kubwa kiasi hicho inachukua kidogo muda mrefu. Sisi tunapokuja kuomba kura tunazungumza changamoto ambazo tunaziona katika maeneo yetu ya utawala, si ndio? Tukishazipeleka kuikabidhi serikali, serikali nayo inaanza kutafuta ni njia gani itaweza kutatua zile kero ambazo tunakuwa tumezipeleka sisi kama viongozi mliotutanguliza. Na katika kutatua, ndugu zangu, lengo ni kukamilisha. Waswahili wanasema chelewa ufike. Soko limekuwa ni historia ya muda mrefu. Kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tunakuja kujenga soko la kisasa katika kata yetu ya Bilele. Tumpigie kofi Mheshimiwa Rais. Soko hili lililopo mpaka hivi ninapozungumza lina wafanyabiashara 1200 mpaka 1300. Soko tunalojenga litakuwa na uwezo wa kubeba wafanyabiashara 3500. Tumeelewana ndugu zangu? Nani kama Mama Samia? Huo ni mradi ambao unatekelezwa, na nipende kuwahakikishia haya si maneno wala sio porojo. Kuanzia mwezi wa 4 katikati mpaka mwezi wa 5 mwanzoni litaanza kujengwa soko la kisasa katika kata yetu, na mkataba wa ujenzi wa soko hilo utakuwa ni mwaka mmoja tu, soko liwe limekamilika. Tunachokifanya kwa sasa hivi ni kuangalia wafanyabiashara wetu ni maeneo gani wataenda kuweza kufanya biashara, na zoezi hilo tuache maneno maneno, napenda niwahakikishie kwamba zoezi hilo linakwenda vizuri. Katika taa 800 za mradi wa TACTIC zinazokuja katika manispaa ya Bukoba, taa 400 zitawekwa katika kata yetu ya Bilele. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mtakumbuka vizuri, katika ahadi zangu za kampeni niliongea mambo makubwa mawili, naomba niwakumbushe kwamba mtakaponichagua nikienda halmashauri nitahakikisha napambana nayo usiku na mchana mpaka tuweze kufanikiwa. Baada ya ahadi ya ujenzi wa soko ambayo ilikuwa inaendelea, tulisema wafanyabiashara wetu wa kata ya Bilele wanafanya biashara kwenye giza. Si mnakumbuka wale mnakumbuka kwamba haiwezekani kata ya Bilele ndio inaongozwa kwa mapato katika manispaa ya Bukoba, alafu watu wakishafunga maduka yao na biashara zao, kata inabaki gizani. Si mnakumbuka? Nilisema maneno hayo kwenye mkutano yangu yote ya hadhara. Pende kuhakikishia pamoja na kwamba kuna taa ambazo tumeshapewa kutoka kwenye mradi wa REA ambazo zimewekwa katika barabara ya Jamhuri na hii TANROADS, lakini tunapewa taa zingine 800 zitakazowekwa katika barabara zetu katika kata ya Bilele. Naomba mniruhusu nizungumze barabara chache ambazo zitafungwa taa za barabarani. Mtaa wa Uhuru, barabara zote zilizo katika mtaa wa Uhuru za lami zitawekwa taa zote zilizo katika mtaa wa Uhuru, Amani, Madaraka, Umoja, yote na Uhuru zitawekwa taa za barabarani. Lakini hata Rwangira nayo imo kwenye barabara ambazo zitawekwa taa. Lakini kwenye kata yetu tunazo barabara ambazo ni za muda mrefu, wataalamu walikuja wakazipima wakaona zimechoka. Barabara hizi zile inabidi zivunjwe zijengwe upya. Kwenye mradi huu huu wa TACTIC, barabara ya Market Street, hii barabara inayotoka kwenye kituo cha afya Zamzam kuja mpaka Ujirani Mwema, hiyo itafunguliwa yote na itajengwa upya katika kiwango cha lami Lami ambayo ni grade 1 inaitwaje mheshimiwa? Naomba nisaidie mwenzangu hapa. Asphalt. Umesikia? Inaitwa asphalt. Ni mradi ambao hiyo barabara itajengwa katika kiwango cha asphalt. Lakini barabara ya Arusha kutoka Kengele Tatu kwenda mpaka Bukoba Seko inavunjwa, inajengwa upya. Lakini pia barabara ya Kawawa katika mtaa wa Jamhuri nayo tunaivunja yote. Kama mtakumbuka pale stendi tulikuwa na changamoto ya muda mrefu ya mashimo pale. Ile barabara nayo itavunjwa, itajengwa upya katika kiwango cha lami katika miradi hii, miradi ya TACTIC. Lakini pia tunayo barabara hii inayotoka Government Hospital kwenda kupita kwenye soko kwenda mpaka Azania, na yenyewe itavunjwa, hiyo inajengwa upya katika kiwango cha lami. Lakini barabara ya Uhuru Platform kutoka TTCL kwenda mpaka darajani pale Nyakanyasi ikiunganika na kwa Mheshimiwa Shabani, yenyewe itaendelea itazunguka kwenda kutokea Kasarani, na yenyewe inajengwa katika kiwango cha lami. Na hizo barabara zinazovunjwa zinafanyiwa mambo makubwa mawili. Zinavunjwa, zinawekwa katika kiwango cha lami, zinawekwa taa za barabarani na zinajengewa mitaro ya maji kwa upya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwahakikishie katika miradi hiyo mitatu unajengwa mto Kanoni kilomita 7.5. Na diwani wangu mwenzangu ni shahidi, katika kata ambazo tulikuwa tunaathirika sana na mafuriko ni kata Bilele na kata Bakoba. Na napenda niwahakikishie, tulikuwa tunalia tunapiga na magoti kwenye vikao. Na kama mtakumbuka ndugu zangu, nilikuja mimi na wazungu wa World Bank, nafikiri baadhi yenu mliniona mkirusha. Nilileta wazungu walipokuja kukagua ni miradi gani, kama kweli watu Kanoni maji yanafanya yanawasumbua. Nilikuja nao wale wazungu. Tulipofika Mkigusha, yule mzungu aliniambia akasema, kwa kweli, maana mimi hapo kwenye simu yangu hii ninazo klipu za mafuriko, na nilimuonesha yule mzungu, akasema kwa kweli watu wa maeneo haya ya Mkigusha wana shida. Na katika kitu ambacho aliweza kutusaidia, nilimwomba mambo mawili. Haya ni maombi mimi binafsi, kwamba katika ujenzi wa mto Kanoni tuna daraja letu linatoka Mgembe kuunganisha Kishenge. Kwenye ramani naomba niwahakikishie ya mradi wa TACTIC, daraja lile linajengwa. Daraja linajengwa. Yaani harakati zote Mungu akitujalia akatupa uhai zinaanza mwaka huu wa fedha. Lakini pia nilimwomba na nikampeleka akanipiga na picha, nikachukua na wanafunzi tukakaa. Kuna kivuko chetu mtaa wa Uhuru kinachovuka pale Omba Mungu kwenda Kashabo. Naomba niwahakikishie kwenye ramani ya ule mto unapojengwa, kivuko kile kimewekwa, kitajengwa. Lakini kivuko kile kitakuwa ni cha mguu, hakutaruhusiwa kupita magari, sana sana labda bodaboda. Watakuwa wanapita watu wa miguu. Kivuko kile nilipambana nacho ndani ya halmashauri, tukaambiwa watu wa TARURA wakasema hatuwezi kujenga hapa daraja kwa sababu madaraja, kuna daraja liko Nyakanyasi, kuna daraja liko Mgembe, hatuwezi kuweka daraja lingine wapi katikati, na kuweka daraja kuna watu inabidi wafidiwe kule wapi, kule Kashabo. Kwa hiyo daraja hilo wamekataa kutujengea daraja, lakini nishukuru rais wetu ambaye kilio hiki tulipokipeleka kwa nyao wenye mradi wamekubali kutujengea vivuko hivyo ambavyo vitakuwa vinapitika kwa miguu. Nani kama serikali ya CCM ahadi zake hakuzitekeleza ni mabamba, lakini nafikiri nyinyi ni mashahidi. Ukiacha siku ya jana, juzi, wanaokuja kutujengea mto Kanoni ni Wachina. Nafikiri wengine mmeona, hamkuona Wachina wanapita. Sisi tulipata msiba, nikaenda Mwanza kwenye mazishi, Nilishaitwa ili nitembee nao pale kuwaonyesha yale, kuangalia yale maeneo, lakini bahati nzuri kwa sababu ramani nimeshaiona, nilikwenda kuzika, lakini Wachina niliporudi watu waliniambia, wakasema tuliona Wachina wanapita pita wanapima huko, nikaambia hao ndio wanakuja kujenga mto. Nani kama Mama Samia? Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, niwe diwani nisiwe, katika usingizi wangu nitasinzia siku nitakaposikia zimejengwa kingo za mto Kanoni zimesimama, na naamini kupitia kwenu mtajua kabisa kwamba nilipambania hilo, na sikulipambania kwa sababu ya siasa tu. Nyote ni mashahidi, mitumbwi yangu ndio ilikuwa inatokuja nyinyi kuwatoa kwenye matumbwi ya msingi, kabla sijawa hata diwani. Na wengine hata jana nimekutana na mtu ananikumbusha, anasema nakushukuru sana ulikuja kunitoa kwenye dari. Kwa hiyo ninapozungumza ujenzi wa mto Kanoni na uzungumza kutoka moyoni, na naomba niwaambie ndugu zangu, mto Kanoni haujengwi na shilingi 500,000. Sisi kama halmashauri tulikuwa tunaahidi ahadi hizi, kumbe tusingeweza kama halmashauri kwa sababu tunahitaji fedha nyingi. Mwenyekiti ni mashahidi. Alipokutana na watu wa mradi walimwambia mradi huu sio wa shilingi milioni, unaanzia bilioni 2 na kufanya nini? Mwenyekiti wa mtaa nadanganya. Nilimuunganisha na wakandarasi washauri ambao wamekuja kushauri ule mradi, walizungumza na mwenyekiti. Kwa hiyo naomba niwahakikishie, na tunaposema kujenga mto Kanoni sio kwamba ni Mkibusha peke yake, tunakwenda mpaka Uhuru huku chini, mto ule unakwenda kujengwa sasa. Na hili nawahakikishia, katika kitu namshukuru Mungu ni kuona mradi huu wa mto Kanoni sasa unakuja kukamilika. Lakini hata kama mimi hamniamini, jamani, hata rais hamumwamini. Alipokuja katika uwanja wa Kaitaba alisema mto Kanoni, hakusema. Aliyepeleka ni nani? Sisi tumeshirikiana kama watu mliotuchagua, tukaenda kuzungumza na tukaambiwa halmashauri hatuwezi. Tulikutana na viongozi hawa kwenye vikao, lazima tujenge mto Kanoni, watu watakufa na mafuriko. Nyote mnajua, mwenyekiti anajua kwamba watu wa Mkibusha kila siku kwa mnaambiwa sisi tumepata maji tuondoke tupishe. Kweli uongo? Sasa naomba niwahakikishie, tunajenga mto Kanoni na hakuna anayepisha maji, maji yatatupisha sisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu kwangu ni faraja kubwa sana. Nikiacha siasa, nikiacha mporopoganda, hata nikifa leo, naamini kwangu hii ni sadaka kubwa. Pia pita hapa tuwaombe na sisi tuwaambie tuvumiliane, yajayo yanafurahisha. Tunapokwenda Mwanza sisi tunausafiri, tukaenda Dar es Salaam, tukaangalia majengo, watu wanapisha miradi, na sisi roho zinatuuma. Na sisi tufike mahala tukubali, atakayeumia kidogo aumie, lakini tufanye mambo ambayo ni ya msingi katika mji wetu, katika kata yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumzia stendi, lakini tunajenga stendi kuu ya mabasi.